Yaani vikao tukiwa tunazungumza, mtu mwenzio anazungumza una noti, ili wakati unajibu usisahau, kwa sababu unaweza ukaferi hoja. Na kushauri, labda nirudie swali la kwanza ni hivi, yeye kasema hizi dhiki ziko wapi?
Rudia swali lako la kwanza. Rudia.
Kaburini. Mimi nikasemaje? Inawezekana hafahamu historia ya Uislamu, na ndio shida kubwa ya maulamaa wengi.
Usirudie kwenye historia, twende kwenye swali tu.
Sawa.
Historia umesha.
Swali langu liko hivi kwamba Waislamu walitawala dunia kwa muda wa zaidi ya miaka 1000. Walicontrol uchumi, walicontrol siasa, walicontrol jamii kwa sheria na taratibu zote na utamaduni, na walicontrol nguvu ya kiroho. Sasa niambie leo, je, tuna control uchumi Waislamu? Tuna control nini siasa? Tuko juu kama Mungu alivyosema, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa. Kama hatuko hivyo, hatu control na rasilimali zote wanachukua. Hizi dhiki na matatizo yanayotukuta Waislamu azinionyeshe ndani ya Qur'ani maana yake nini? Hilo ndio swali la kwanza. Swali la pili, amesema bwana Mtume anasema aula nasi, ile maana yake ni nini? Ni ubora wa Mtume Muhammad. Kwa hiyo
Sawa, kuhusu riba.
ndio nimesema kuhusu riba. Yaani Mtume amesemaje? Riba hiyo vita ya Allah tabaraka wa taala aliyoitangaza, sawa, kwa sababu ya sisi kufuata riba, leo imeshapigwa kwa Waislamu au haijapigwa? Sawa, Atuelezee kidogo na hilo. Jambo hili la Suratul Fatiha nadhani amelielewa sana, maana alikuwa anatikisa sana kichwa hapa Sheikh. Lakini nimuulize pia, Isa ametolewa katika zama zake. Alisema hapa wakati ananukuu kwamba Isa alitolewa katika zama zake, sawa. Sasa naomba nifafanulie, je, kurudi kwetu huku, sawa, hizi sio zama zake, anarudi vipi wakati yeye ni rasuli ila Bani Israel? Ye hizi sio zama zake, anarudi vipi?